Seneti limemshutumu mawaziri Susan Nakhumicha na Alfred Mutua kwa kukosa kufika mbele ya bunge hilo kujibu maswali yanayofungamana na wizara hiyo. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Elizabeth Atieno ni kwamba maseneta hao sasa wametaka mawaziri hao kukumbwa na adhabu kali, wakidai kuwa sababu yao ni hafifu mno.
Jumatano saa 3 asubuhi, Waziri wa Afya Susan Nakhumicha na Waziri wa Masuala ya Kigeni Daktari Alfred Mutua walitarajiwa kufika mbele ya Seneti kujibu baadhi ya maswali ya maseneta, lakini wawili hao katu hawakufika.
Then who is she in this country if she cannot appear before parliament? We need answers, because the first question that when she'll appear will be, why don't you appear before parliament?
Wawili hao wanadaiwa kuandika barua ya kuomba msamaha saa chache tu kabla kikao hicho kung'oa nanga, wakieleza kuwa hawangefika kwani waliandamana na Rais Ruto katika ziara yake Tanzania.
You cannot write to an institution barely a few hours before they are sitting to inform them of a travel, I don't know to which part of the world. Traveling to whatever part of a country, accompanying whoever, including the president, Mr. Speaker, is not the business of this house.
I wish to wear the shoe of CS Nakhumicha for a second. So this session was on the trigger of the president that we should have ministers should come here every Wednesday. But it is the same president who we are being told has gone with Mrs. Nakhumicha to a foreign trip. So we are talking about a house that acted in order to meet the president's need, and also a CS who is trying to meet the president's need.
Na sasa chuma chao kimotoni, kwani maseneta wamependekeza nidhamu kali ichukuliwe kwa wawili hao, hisia zilizoungwa mkono na spika wa Seneti Amason Kingi.
But for repeat offenders who do not appear, who are summoned to answer questions and they do not appear, Mr. Speaker, then we should consider also a motion to censure such a CS.
I therefore request you to liaise with your counterpart in the National Assembly so that Parliament takes a position that any minister who does not honor an invitation will lose the opportunity of business from their ministries being processed in Parliament.
Writing to the Senate a few hours to its sitting shows discourteous, and certainly as an institution we're not going to tolerate that.
Waziri Nakhumicha kujibu maswali yanayofungamana na utoaji huduma za afya baina ya wanaoishi na ulemavu. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.